Kanisa la Apostolic Glory Church International linapatikana Kayole, Kona. Kwa maelezo na mawasiliano zaidi tumia nambari za simu 0707 042 447, 0707 042 447 au 0720 077 847, 0720 077 847. Nyote mwakaribishwa. Wanadamu wanapopitia shida wasizoweza kutatua, humtafuta Mungu naye huwasikia na kuwaponya mioyo.
Kwa hivyo utabarikiwa sana, unaenda kubarikiwa sana na kipindi hiki. Nilikuambia kwamba jana nisema kwamba we are the instruments of God. Sisi ni silaha ya Mungu, ni silaha ya vita, na Mungu ametuchagua kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya kusaidika kwako, na nashukuru Mungu. Kwa hivyo nataka nikaribishe pia watumishi wa Mungu, niko na wao leo, bado siko peke yangu, niko na watumishi wa Mungu hapa. Karibu sana Apostle.
Thank you, Apostle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Karibu sana mtazamaji, unavyonisikia mahali ulipo kote kote duniani mzima. Karibu sana katika kipindi hiki na wakati kama huu ambao ni Jirani Mwema TV.
Yes.
Tukiwa na furaha sana kuwafikia mahali mlipo.
Amen.
Doesn't matter where you are.
Amen.
Feel ukiwa mahali wanaostahili, kwa maana neema ya Mungu, uponyaji na ukombozi uko mahali hapa.
Amen. Amen.
Kwa majina nilivyo umesikia, Apostle Bernard Kilili Muthama. Yesu ni Bwana.
Amen.
Tuko kwa hii kipindi kwa kuwaletea habari njema, na hasa unaweza ukaniuliza niko wapi?
Amen.
Niko upande wa Makindu, nimetoka saidi hizo, na tuna furaha kwa sababu kuwa mahala pamoja, muunganiko kwa ajili ya kutangaza wema wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ni kipindi kizuri sana unapokisikia, unapotulia, unapofuatilia pia, wewe na nyumba lako hautachuta.
Amen. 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 Amen.
Vile maandiko yanasema kwamba baraka za Mungu hazileti majuto bali furaha.
Amen.
Na kwa hili kana kwamba labda umekaa ukiuliza, ukiwa na shida mbalimbali unauliza nifanye nini, umetembea kote kote usipate msaada.
Amen.
Msaada ni kwa Yesu na ni kupitia kwa hiki kipindi.
Amen. Amen.
Wale waliunganika wote wako na ushuhuda usiku na mchana, wanashuhudia jinsi Mungu aliwafikia kupitia kwa maombi ya kipindi hiki cha Jirani Mwema kabisa na Apostle Joseph Mwendwa.
Amen. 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 Amen.
Karibu, karibu sana.
Amen.
Weka masikio yako vizuri, usiongope, usiwe na wasiwasi, usiulize nitaongea namna gani kwa wao.
Amen. Amen.
Kwa unyenyekevu mwingi kwa Mungu na upande wa watumishi wa Bwana tutakufikia.
Amen. Amen. Amen.
Na ukiuliza maswali usiulize, usiseme ya kwamba unawachokesha.
Amen. Amen.
Tuko mahali hapa kama silaha za Mungu ili kuwajibu maswali
Amen. Amen.
yasiyo na majibu.
Amen.
Jibu iko kwa Yesu kupitia watumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Amen.
Thank you.
Karibu sana, asante sana Apostle, Mungu akubariki sana. So nataka nikaribishe pia, niko na mtumishi pia mwingine ambaye pia tuko naye hapa, nataka nimkaribishe. Karibu sana mchungaji, ukaweze kusalimia watu.
Asante sana Apostle, nashukuru sana kwa hiyo nafasi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji, mahali popote unatutazama, tunakukaribisha.
Amen.
Mimi majina yangu naitwa Pastor Boniface Lubanga.
Amen.
Ukitaka kuniona utanipata pale Kayole, Apostolic Glory Church, Kayole hapo kona, hapo utanipata.
Amen. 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 Amen.
Apostle ni baba wangu wa kiroho, ndiye amenilea, amenifanyia ukombozi, na yale mafuta amebeba, hiyo mafuta imekufikia sasa, imefika kwa mataifa.
Amen. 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 Amen.
Wewe kaa pale, tazama, fungulia TV yako, usitoke pale, kwa maana siku ya leo ukombozi umefika kwa nyumba yako.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akamwambia Zakayo kwamba leo ukombozi umefika kwako. Kwa hivyo leo ukombozi umefika kwako.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ile shida unapitia siku ya leo, leo inaenda kuondoka, inaenda kuachilia.
Amen.
Kwa hivyo wewe wakati unakaa pale, andika message, tuma SMS pale, piga simu, swali lolote uko nalo pale, unaenda kujibiwa.
Amen. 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 Amina.
Mtumishi wa Mungu anaenda kuachilia anointing kali, unaenda kukombolewa ukiwa pale pale kwako.
Amina. Amina.
God bless you.
Amen. Mungu akubariki sana. Huyu ni Pastor Lubanga Salimu kama vile amewaambia kutoka Western Emmanuel. Amen.
Amen.
So Tunaenda kubarikiwa siku ya leo, na nimesema kwamba ninataka kuendelea na kufundisha kuhusu sheria zilizowekwa kinyume na maendeleo yako, kinyume na kufanikiwa kwako. Na leo nataka kuzungumzia sasa nikisema kwamba sheria ndio inaleta roho ya stagnation. Sheria ndio inaleta roho ya stagnation. Stagnation ni roho ya kukaa pahali pamoja. Pahali pamoja unapata kwamba hauendelei, hausongi na mbele. Maisha yako kuna roho ama kuna nguvu zinapinga maendeleo katika maisha yako. Sheria pia inaleta pia roho ya limitation ama roho ya boundary ama mipaka. Ina mipaka. Sheria hizi zinaletanga pia mipaka. Lakini siku ya leo kupitia neema ya Mungu na uwezo wa Mungu ambao amepea watumishi wake, leo utaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninapoongea kuhusu sheria, kuna watu nataka uelewa kwamba unapoona katika, kwa sababu kwa nini ujue kwamba unaishi under sheria ambao ni evil laws, ama sheria ambazo ni sheria za kimapepo, ama sheria zimewekwa na watu ambao, jambo la kwanza utaona ya kwamba shida katika marriage, problem katika marriage, disagreement katika marriage, unapata ya kwamba katika ndoa munakosana kosana, mara munarudiana, munarudi tena, munakaa pamoja, munarudi tena, munarudiana, na unapata mara mingi sana munakosana, munakosana katika small issues, tuvitu tudogo tudogo, sababu zingine hata hazieleweki. Wakati mwingine mnapitana through ni communication. Elewa kwamba kuna sheria iliyowekwa mwanadada, kuna sheria iliyowekwa mama, ili usiwahi kaa katika ndoa, usiolewa. Unaweza kuolewa, lakini unapata kwamba ufurahie ile ndoa au enjoy ndoa, kwa maana kila wakati ni kukosana, kila wakati ni matushi. Ile ndoa imekaa matushi. Elewa kwamba kuna sheria inayosema usiolewe, na kama haiko kwako, basi iko kwa upande wa mzee. Kwa sababu kuna sheria inaweza kuwekwa tu, unapata kwamba kuna wakati ambao mlikuwa mnafanya harusi, kuna mtu alikuja akasema hiyo ndoa haita, tutaona ikiendelea. Unajua, na unashangaa mtu anasema kwamba tutaona ukiendelea. Sasa unashindwa, kwani wako na nani na ako peke yake? Tutaona hii ndoa kama itaendelea. Hiyo ni sheria imewekwa. Ule mtu amenena hivyo, unaweza kuona kama ameongea tu kuongea, lakini sio yeye. Ni pepo inaongea. Wakati mwingine ni madhabahu inaongea. Kuna watu wakiongea wanawakilisha madhabahu. Sasa utaanza kuona unashindwa, ndoa yetu tulifanya harusi, tuliombewa. Ndio mliombewa, mlifanya harusi, lakini katika hivyo pia kuna mtu alikuja akaweka sheria pale. Maybe inaweza pata kwamba kuna wakati mwingine wanasema kwamba kama harusi inafaa kuombewa sana, kwa maana hizi ndoa za harusi ni ndoa ambazo zinakuanga na wivu sana. Yaani watu wanakuwa na wivu, wanaona kwamba unajua watu wapendi mambo mazuri bwana. So wanapoona ile harusi wanakuja, na siku ile harusi wanakuja wanaleta zawadi. Siku moja nilikuwa naombea familia nyingine, hawakuwa na mtoto deliverance. Sasa nikiombea huyo mama, unaona mapepo inasema kwamba walimfunga kupitia kupitia no, ilikuwa ni vikombe. Yaani kuna vikombe viletwe kwa nyumba, na hiyo vikombe viletwe na andi. Huyo andi kumbe alikuwa na maneno mengine, alinenea zile vikombe ya kwamba sasa walipopokea zile vikombe wakachukua na mkono, alikuwa amesema hizo vikombe wakichukua ameachilia roho ya utasa. Yaani mtu anaweza kukupatia kitu hivi lakini amekupatia roho. Wewe unaona nini? Unaona kama simu kama hii, anakupea hivi anakuambia hii ni zawadi, na kumbe amenenea ile nini, ameinenea. Imewekwa maneno hapo ndani. Maneno imejifisha. Sasa zile vikombe zilikuwa zimenenewa. Unaona sasa? Na sasa ile familia ikawa haibariki, haikupata watoto nini, mtoto. Kuna ingine ilifanyika pia, hiyo ilifanyika huko Kitui. Mimi ni mshahidi wa hiyo ndoa nini, katika hiyo nilikuwa mmoja katika wale walikuwa wamefima nguo yaani wale wanaitwa wale wanasimamia. So yes, wale wanasimamia hao sasa. Sasa mimi nilikuwa mmoja wao. Sasa kuna mama alikuja, na mama akikuja akipeana ile zawadi, Alikuja akapeana leso. Lakini ile leso alikuja akishangilia, unaona vile Wakamba wanandazi, alikuja akindazi akindazi akamfunika. Na unajua sasa watu wajui kama kuna mbaya, akafunika mwenye nini, akafunika yule bibi harusi, akafunikwa. Sasa unaona, na akamfunga nayo, akamfunga na akamwambia zawadi ndio hiyo. Kumbe amefunga pia tumbo. Ule mama akakaa miaka miwili mitatu. Sasa mwaka wa 4 katika ukombozi ndio mambo roho ilianza kusema, Anji kasema mimi ndio nilimfunga asipate mtoto, nilimfunga kupitia leso. Yaani nasema ya kwamba kumbe aliweka sheria. Ile leso ilikuwa imewekwa sheria ya kwamba asipate mtoto, asipate katika ile ndoa isiyopatikana mtoto. Kwa hiyo unaweza ukiona maisha yako isongi mbele, haisongi, unawezekana kwamba wewe ni mtu ambaye uko na bidii sana. Uko bidii sana, unafanya kazi kama punda, unaona. Lakini kusema ukweli, hauna pesa, unang'ang'ana na umasikini, unjui pesa kule zinaenda. Kumbe kuna sheria iliwekwa, kuna mtu alizungumza kenye alinena kwa maisha yako. Na kama vile mtumishi amesema kwamba maandiko inasema kwamba mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi. Na wengine si watu wa kawaida. Wengine si watu wa kawaida, ni secretary kuzimu. Unamuona hivyo tu, unamuona hivyo, lakini secretary kuzimu, aha, kuna cheo.
Oh yes.
Ni mtu ambaye alifanya maangano, ni mtu ambaye alifanya maangano, ana madhabahu zake. Ni watu, yani unajua hawa watu wanaitangwa secret society. Secret society kwa maana ndio inaitangwa ufalme wa giza, kwa maana wale katika hiyo ufalme hawasemangi. Na wakienda wanaendanga usiku. Wanaendanga usiku. Unaona? Kwa maana ni mambo ambayo inafishwa ili wewe usijue, ili ukuje ukombozi. Kwa maana ukijua ni mtu nini, si utakuja ni kukomboe, utakuja ni kuombea ukombozi. Lakini kwa maana uelewi, wewe unaona ni mambo ya kawaida, unaona ni jambo la kawaida, unaona kwa ndoa kila wakati mnakosana, amuelewani, hamuna mtoto, hamuna mtoto, mlipata mtoto wa kwanza, lakini mtoto wa pili alifungwa. Unapoona mtoto nini ambarikiwi na mtoto wa pili, ni ndoa imefungwa. Ni ndoa imefungwa. Kwa maana Mwafrika, mwanaume Mwafrika, Mkamba, na mtoto mmoja. Mtoto mmoja, hata mmoja aliniambia mimi siwezi kaa na mtoto mmoja. Mimi si Abraham.
Hata Abrahamu alikuwa na wengi.
Hata Abraham alikuwa na wengi, lakini unajua sana revelation hiyo, ana revelation hiyo, lakini sawa. So yeye akasema kwamba sasa mimi siwezi kuwa na mtoto mmoja kama Abraham. Unajua Abraham alikuwa na watoto wengine. Lakini sawa, hiyo ni topic nyingine. Lakini my point ni kwamba ukiona kwamba ndoa nini hawana mtoto. Kuna watu unapata kwa ndoa amupati mtoto. Unaona sasa. Na huyo mwanaume anakuambia, mimi sina shida, nimezaa watoto nje. Watoto nje wamekubalika kwa maana hao si wa kiroho. Unajua hata Abraham alikuwa na wake watatu. Lakini mtoto ambaye ni wa ahadi ni mmoja Isaac. Hao wengine hawajulikani kwa maana alikuwa mipango ya kando. Sasa unaona. Sasa huyo mpango wa kando, huyo mpango wa kando huyo unaona kwamba mwanaume akitoka nje, hata mwanamke akitoka nje, unaona anaweza kutoka nje ya ndoa na anapata nini? Anapata mtoto. Anapata mtoto. Elewa, kwa maana kile kinapingwa hapa ni ndoa. Kile kinapingwa ni ndoa. Watoto wa ndoa wanapingwa. Watoto ambao ni wa ahadi, kwa maana watoto wa ahadi wa ndoa ni wa ahadi. Unaona sasa? Hao wengine hata usikie mtu akisema kwamba anasema ni unwanted pregnancy, kwa maana alikuja by accident. Unaona, alikuja by accident. Mama alikuwa anasoma kimambo ya mna hiyo, nafikiri ya kwamba hiyo mambo mnaelewa. So anasema kwamba elewa, kuna sheria inafanya kazi. Kuna mtu aliweka sheria, kuna mtu aliweka sheria katika ndoa yako. Unaona katika ndoa hiyo, mnasumbuana. Unaona katika hiyo ndoa hamuelewani. Unaona katika hiyo ndoa mmoja akisema twende pande, huyu mwingine anasema twende pande. Yaani mnapitana pitana. Akisema kwamba tujenge. Na unajua nyumba haiwezi kujengeka kama hakuna umoja. Lazima mseme lugha moja. Lazima mseme lugha moja na muwe na usemi moja ili ndoa mbarikiwe. Nataka mtazamaji nielewe vizuri. Omba Mungu sana. Nasema kwamba nataka nikuombee kwa ndoa yako muwe na umoja. Kwa maana hamwezi kuelewana. Acha nikwambie ukweli, hamwezi endelea. Roho ya Mungu, roho ya baraka itembeangi mahali ambapo hakuna umoja. Hamuelewani. Wakati mnakosana, wakati mnarushiana mikono, nakwambia kwamba hakuna baraka hapo. Kuja ili niweze kukuombea muwe na umoja. Unaona, labda una nyota ya ndoa.
Nifungue ndoa yako. Nyota ya ndoa, niliwaambia nyota inaimbangwa. Shetani mwizi, nitarudisha hiyo nyota. Nina mamlaka ya kuchukua mahali ambapo iko na ninairudisha katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo uweze kuelewa kwamba unapoona kuna ndoa yako, ninazungumzia sasa upande wa ndoa. Upande wa ndoa, ndoa zinawekangwa sheria. Wale waliwekewa sheria wasibarikiwe na msichana. So unapata kwamba ile ndoa inabarikiwa na vijana peke yake. Unaona sasa? Sasa hiyo pia ni sheria. Kwa maana nini? Kwa maana Mungu akianza kubariki na watoto, Ana aliomba mtoto. Akamwambia Mungu, naomba mtoto na naomba mtoto wa kijana, specific. Kwa hivyo kuna hizi zingine unaona kwamba iko na wasichana lakini hairuhusiwi kuingia vijana. Sheria iliwekwa. Na ile hii sheria iliwekwa katika mboma. Unapata kuna mboma zingine unapata hiyo mboma izali yangu vijana. Inazaliwa wasichana, inazaliwa wasichana. Na shida si nini? Shida ni sheria iliyowekwa katika mboma. Kwa hivyo wale ambao wataalamu wa kiroho, wale maroho hiyo wanajua vile ambao wanacheza kama wao, wanajua vile wanachezanga. So akikuja kupatikana ni msichana, hiyo kupatikana ni msichana, hiyo kupatikana ni msichana, kwa maana kuna sheria iliyowekwa. Mimi
Mtumishi, nitakukata kidogo kwa maana nisisahau. Umenena kuhusu sheria kuhusu watoto, nikakumbuka mwanadada mmoja ambaye alikuja kanisani.
Amina.
Huyo mwanadada alikuwa na shida ya ndoa, alikuwa anaoleka, ndoa ilikuwa inamaliza miezi 6, anatoka, anatoka. So nakumbuka huyo mwanadada ulimuombea na alikuwa na vijana. Wakati ulimuombea ndoa akapokea ndoa na hao vijana. Lakini kitu ya kushangaza, ile sheria kumbe ilikuwa imevunjika. Wakati hiyo sheria iliendelea kuongea, wakafunga asipate msichana. Kwa hivyo inamaanisha wakati ulimuombea tena ndio wakati alikuja kukuona akavunja hiyo sheria, ukamuombea msichana akapokea. Kwa hivyo hiyo ndio hizo sheria zinawinda hao watu. Hizo ndio sheria ama tuseme aje?
Iko namna hiyo na
Kwa sababu ndoa ilipona na huyo mzee alimchukua na hao vijana, walikuwa vijana watatu wakubwa.
yes na
Wakati huyo mzee alimchukua, sasa ikawa sasa yeye hawezi pata msichana kwa hiyo ndoa. So nakumbuka tena ikawa ni kazi ya kumuombea avunje madhabahu ile sheria ndiposa apokee msichana. Kwa hivyo hizo sheria zinaenda namna hiyo.
Yeah. Sheria inafanya kazi namna hiyo. Jambo la kwanza, elewa sheria. Sheria inatengenezwa. Jambo la kwanza, sheria za kwanza zilitengenezwa na Mungu na akapatia Musa 10 Commandments na akamwambia sheria, pelekea watu wangu. Unaona sasa, usifanye hii, usifanye, usifanye, usifanye hii, na mkifanya hii mtakufa. Unaona sasa, ukivunja sheria unakufa. The Bible inasema the wages of sin is death. So lakini Musa alipoenda kuangalia akakupata wale watu vile wameasi, akavunja ile sheria. Akavunja ile sheria. Mungu akamuita tena, akamwambia, unajua za kwanza Musa aliambiwa aandike, lakini hizo za pili Mungu ndiye aliandika. Akamwambia arudishe hizi sheria sasa. The same thing ndio ilivyo. Shetani ana kitu original, ana copy Mungu. Kwa hiyo nao ufalme wa giza unawekanga sheria zao, na sheria inanenwa. So hao ambao kama kuna mtu katika familia anaweza akanena akasema katika familia hakutazaliwa msichana. Unaona sasa? Na hao wanaofanya hiyo ni wale ambao wameungana na ufalme wa giza, ni waganga na ni wachawi na washirikina. Na kuna watu wengine ambao wanakuanga wamefanya maangano. Huyu mtu hawezi sema ni munganga na mchawi, lakini mtu ako na vitu zake tu, ni mtu ako na mambo yake na mambo yake, unaona, na akisema jambo, hiyo jambo inafanyika. Kwa hiyo ni kama vile hata nchi yetu ya Kenya kuna sheria, kuna sheria. Ukivunja hiyo sheria, you face the law, si ni sawa? Unaona sasa, ufai hata mtu akikosea unampinga, utaambiwa umechukua sheria mkononi. Wewe si utengeneze sheria, sheria ilitengenezwa na sheria inatengenezwa na ikafanya nini? Ikapitishwa. Kwa hivyo hii sheria, hii familia vile umesema, hii familia kulikuwa kwa kwamba asiwahi olewa. So kulikuwa na sheria pia asiwabarikiwa na msichana na msichana. So unaona kwamba wanasema wenye kuvunja sheria nini? Hiyo unaona kwamba lakini kwa maana sasa Mungu ndiye ako na mamlaka yale makubwa. Unanielewa sasa? Mungu ako na mamlaka yale makubwa. Na kwa maana ako na yale mamlaka makubwa, anaweza kuvunja zile sheria zingine. Kama vile kuliwekwa sheria wakati wa Danieli, asiyeabudu mfalme atatupwa kwa nini? Katika tumbo la nini? Na mfalme akaambiwa, ni mfalme wakati Danieli alipatwa akina Danieli alisikia, na aliposikia hiyo maandiko inasema kwamba akaenda kwanza akafungua milango akielekea wapi? Akaelekeza mikono ikielekeza Yerusalemu, akaomba, akamwabudu Mungu. Kwa maana aliamini Akasema mimi sitafanya nini? Mimi sitabadilika. Sasa wale watu wakamuona wale walikuwa wanamtafuta maadui. Wakaenda kumwambia mfalme, mfalme kuna mtu amevunja sheria. Na kumbuka sheria umepitisha, hata wewe huwezi kuivunja. Hai. Hata huwezi kuivunja. Sasa ilifika muda mfalme alimwambia Danieli, sasa Mungu wako ndiye atakuokoa. Ndiye atakuokoa. Kwa maana kulingana na nini sheria, wakati mfalme akipitisha sheria, hata yeye mwenyewe alikuwa hawezi kubadilisha. Hata aliambiwa na watu. Walikuwa wanajua anapenda Danieli. Wakamwambia, nakumbuka sheria ambayo umepitisha na imepitishwa na wakubwa wale wako, hakuna mtu hata wewe huwezi badilisha, si ya kubadilika. Sasa akawa hana uwezo wa kumkomboa Danieli. Danieli. Kwa hiyo sheria zinakuwa namna hiyo, na sheria huwa inanenwa na inapitishwa. Shida ni moja, unapata kwamba kuna sheria iliwekwa na wewe hujui. Sasa utaona mambo yako haiko sawa. Kama nini unaoa, kama vile nimesema kwamba ukiolewa, unaolewa na wewe mwanaume, ukikaa kaa mnakosana, unapata mwingine. Ukikaa nini unapata mwingine, unapata wewe uko na kibali hiyo ya ndoa. Mkikaa kaa miezi miwili mitatu mnakosana tena, mpaka unaanza na kila mahali unatoka na watoto. Kwa nini ndoa uko na mwanaume uko naye ni wa pili, ni wa tatu, ni wa tano. Sasa hapo elewa kuna sheria inafanya kazi. Ulifungwa kwa ufupi usioelewa. Unaona kuna sheria inafanya kazi kwenu. Maybe inaweza kuwa kwa familia, ama iwe iko kwa maisha yako. Ule mtu uliitwa hakuolewa, hakukaa kwa ndoa. Na sasa ukaa kwa ndoa, sasa lazima ukae kama yeye. Unaona sasa unapata kwamba hiyo sheria unaona sasa. Kwa hiyo hizo sheria zinafanya kazi hivyo, na hapo tunaamini kwamba hiyo mambo pia hata wewe umeyaona ile ambayo imekuwa ikifanya kazi, na wewe ni mchungaji, uko na kanisa, uko kanisa Makindu, na pia hata sio hivyo, hata najua kwamba ulikuwa mnahudumu pia Nairobi.
Mambo.
Nikikujua ukiwa Nairobi, wewe umeona namna gani pande hiyo pia?
Thank you, Apostle. Kweli kabisa hiyo mambo ya sheria ni kweli, na hata utakuwa msaada sana mtumishi wa Mungu Apostle, ni kwa sababu kweli mambo hayo yamesumbua watu saidi nyingi sana tangia 15 years nikiwa niko hapa Nairobi, na ikiisha isha nikaitwa nikaenda upande wa Makindu, na kama kuna saidi nimeona ni Ukambani, sheria zimekita mizizi.
Amen.
Hata kweli kabisa tukipitia kwanza kwa maandiko, tukinenea kwa hiyo topic ya sheria, ikiwa bado ninataka hata pia mimi kujua, kuongezea ujuzi, maana Mungu akiita watu wake, watumishi wake, kuna yule anapewa neema iliyo juu zaidi, na kwa sababu hatutaki hizo sheria za ulimwengu itufunge, lazima tunyenyekee kwa mtumishi aliyo na mafuta iliyo juu na ufunuo.
Amen. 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 Yes. Amen.
We must to break this law. Hii law ama hii inaitwa sheria, kama hatutaifunja hatutaenda another level.
Yes.
Na nikinena kuhusu sheria nataka niweze kuigusa pamoja na maandiko. Kwa ufupi nikiwa kwa hiyo topic.
Yes.
Nikiangalia Exodus, tazamaji mahali ulipo, Exodus chapter 1 from verse 15.
Yes. Yes.
Hiyo sheria sio kuongea na mdomo tu. Unaona yuyu anaitwa Farao. Maandiko yanasema kwamba na yule mtumishi wa Mungu akiongoza alipokufa, kukatawala mfalme mwingine asiyejua watu wa Mungu.
Yes.
So kama hajui watu wa Mungu, inaonekana sheria zile amebeba ni against zile za Mungu.
Yes, yes. Ni kweli.
Na maandiko yanasema kwamba akaita wale wakunga, wale wasalisaji, akawapatia sheria. Sikuwa nataka nisonge zaidi, maana tuko na katika hali ya evil law.
Yes.
Bwana asifiwe. Tazamaji unavyosikia. Maandiko yanasema kwamba yule anaitwa Sufra na Fua akawapatia sheria sasa kuangamiza that is.
Sheria za kuangamiza.
Akawaambia wakati mnaposalisha, mkiona ni vijana muue, mnyonge.
Yes.
Ukiona ni wasichana wahifadhi hai.
Tutaoa au tutaoa.
Basi, thank you. Nashika sana mtu wa Mungu. Hapa kuna ufunuo. Hao sasa wameachiliwa ndio God see. Maana hao walienda against, maana walijua Wametuletea zile sheria za Kimisri na sisi ni Waebrania. Nataka nigome maana tulikuwa tulenge hapo. So mtazamaji, vile unavyoona Apostle anavyosema mtumishi wa Mungu, kuna sheria za upande ule na kuna sheria za pande hii, lakini tunaongea sheria za evil outer, na ndio hapo ndio tunakwama. Kwa hiyo mpendwa, kubali sana mtumishi wa Mungu vile anavyofundisha kuhusu sheria za madhabahu za giza.
Yes.
Hizo ndizo zinaharibu watu, especially kwani nimetoka watu wengi ninaonanga, sitawataja maana sina nia na wao, lakini naongea kuhusu sheria za ukawaida. Wanaendanga mahali wanasema tukienda mahala pale hatutaenda tukiwa hivyo. Wanatafuta vitu za kwenda kupandika pale na sheria za ulimwengu huo, ndio hiyo sheria sianze kuongea, hayo madhabahu yaanze kuongea.
Yes. Kuku mweusi. Kuku mweusi.
Wanabeba mbuzi, wanabeba ng'ombe, wanabeba kondoo, wanavaa kivyao na wanabeba vitu za kitamaduni, ndio waende na sheria za mahala pale, ndio hiyo sheria siweze kuwaongelesha.
Yes. Unajua sasa tukiongelelea Apostle, tukiongelelea mambo ya ndoa, na napenda kuongelea mambo ya ndoa sana, lakini tukiongelea upande wa ndoa, unaona kuna familia na watu wajijua kama hizo ni sheria, lakini ukichunguza ukuta kwamba katika hiyo familia
Yes. Yes. Yes.
lazima msichana azalie kwa boma.
Yes.
Hiyo ni sheria. Unaona kwamba lazima msichana azalie kwa boma, yaani azalie kwa boma out of wedlock, si ndio? Naweza sema hivyo, azalie kwa boma. Hiyo pia ni sheria. Unaona sasa kuna sheria, unapata kwamba lazima msichana kwa boma azalie. Huyo unapata kwamba mtazamaji, unapata kwamba umezalia, unaona kwamba umezalia kwa boma, sisa yako amezalia kwa boma, huyo mwingine amezalia kwa boma. Sasa hiyo pia ni sheria.
Yes.
Unaona sasa. Alafu kuna wengine unapata kwamba kuna sheria nyingine, unapata kwamba vile nimesema kwamba unapata mtu, lakini unapata kwamba ule mtu unapata ni friend. Mnaongea, mnakaa naye miaka mitatu, msichana amepata, unaona nini, mwanaume mtu mzuri tu, yani ameangukia.
Apostle, tukiwa hapo.
Unajua unaweza angukia husband from heaven bwana.
Yes.
Yani unaangukia kitu, yani mtu, yani una
Unaangalia. Yes, it's a big miracle.
Amen.
yes, husband from heaven.
From heaven.
Yani unapata kwamba yule, yani yule Adam wa kuumba na Mungu. Unaona sasa? Yani unapata kwamba yani huyu mtu bila amebadilika.
Apostle.
Unapata huyu dada anasikia ameumia.
Anyhow,
Yani amekuwa mtu mzuri, amekuwa mtu mzuri. Unaona sasa miaka miwili hiyo uhusiano unaisha.
ni good. Ame break that covenant.
Yes.
Yeah.
Anapata mwingine, mkiendelea kupanga hiyo mambo tena inarudi tena, unarudi tena, anakumblock, mnakosana. Elewa hiyo pia ni sheria kuja ili iweze kufunguliwa. Unapoona unapata mwanaume na relationship haiendangi mahali sana, unaona ikifika tu mahali miezi mitatu, ule mtu anakubloko, ule mtu anaanza kuongea mbaya, anaanza kukutushi. Elewa ulifungwa usioelewa. Kuna sheria iliwekwa, kuna sheria iliwekwa.
Sikukata Apostle, tukiwa hapo, kumbe ni swali hiyo. Kumbe nikaona kwa boma lingine, mzazi baba na mama wakasema, sikieni nyinyi wasichana wangu, kama mtakuja, vijana wangu, kama mtakuja kuolewa, singelipenda mtu aoe kabila ingine kwa hii boma isipokuwa Mkamba peke yake. Ama anaangalia kwa boma waliwahi kosana, anaweka enmity na anasema pasikawahi olewa mtu kutoka kwa hiyo boma. And that's why kweli hao wasichana wakishaolewa ni lazima hiyo boma ibreak, hiyo ndoa inavunjika. Kumbe mambo ndiyo namna hiyo.
Sasa wewe sikia, hata wacha hiyo, umenikumbusha.
Yes, yes, yes,
Kuna familia, naongea kuhusu familia kwetu.
yeah,
Na mimi sitasema ni kabila gani. Lakini kuna mama alikuja kuolewa pale ambaye hakuwa wa kabila, hakuwa Mkamba. Na sasa kulitokelezea kukawa babu yake alikufa na alisema hapo pasiolewa mtu wa hiyo kabila.
oh yes,
Alipoingia hapo hakupata mtoto kabisa kabisa. Na unajua sasa wakati ulikuwa kitambo na tulikuwa tunajua mambo ya ukombozi.
yes,
Ilibidi yule mwanamke afukuzwe. Akafukuzwa. Yaani walikuwa wanasema mtu asiyeolewa kutoka ni yani babu yake, kusema huyu babu alikufa. Na sasa sijui ilikuwaje, lakini akaa nini wakati ule mwanamke alikaa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu apati mtoto. Jua ile kukaa kuna mmoja anajua. Akasema unajua babu ya hii mboma mtu fulani, akatajwa jina. Alisema hii familia hapa pasiolewa mtu wa hii kabila. Unaona? Hiyo mambo inafanyikanga. Na unajua mimi naonanga ni kama Mungu alinipatia kipawa ya kufungua watu.
Kwa maana Mungu anajua Ukambani kuna vifungo. Unaona?
Apostle, sio kama ni kweli inafanyika.
Mimi nakwambia story ya ukweli. Na hii jambo nakwambia, huyu msichana tulikuwa tunasoma na yeye.
Yes.
Tulikuwa tunasoma naye lakini tuko kilasi moja.
Yes.
Sasa huyu msichana tulikuwa tunasoma na yeye. Na kukawa hiyo familia, kuna familia hiyo ilikuwa inatanja tanjwa majini.
Yes.
Sasa huyu msichana wakati ambapo mimi okay, siwezi kujua kwa sababu mimi najua, lakini hiyo familia ilikuwa inatanja tanjwa hiyo maneno. Sasa huyu msichana alikuja akaolewa. Na alipoolewa aliolewa na my friend tulikuwa pia tunasoma na yeye. So alikuwa anaendea ule msichana anamwambia nataka nikuoe. Msichana anamwambia hapana, msichana anamwambia hapana, baba yangu aliniambia nisiwahi olewa.
Yes.
Mimi nakwambia jambo la ukweli sasa. Hii kitu live, si story. Si story njoo. Sasa unajua kijana anaona tu ni ukweli, kwa maana unajua isipokuwa tu siku hizi mambo imebadilika. Kitambo kama ukiendea msichana alikuwa lazima akae kae, akatae, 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 akatae. Si eti unamwendea tu anakuambia unajua hata mimi nilikuwa nimekuona. Unaona? Unaona siku hizi unajua mambo ni change. Yaani sasa unaweza approach, una approach, yani kijana anaweza approach mwanadada saa hii na jioni ampigie simu, amwambie amuongezee rent. Amuongezee rent. So sasa huyu msichana akakataa kwa muda mrefu. Mpaka kijana akakaa karibu akamaliza mwaka. Mpaka msichana ikabidi akubali tu, akakubali shingo upande. So unajua ndoa si kwa sababu haikuwa harusi, ni hapa tu jioni saa 3 alikuja tu akamchukua na akaenda naye. Si alimwambia baba yake, alimwambia asiolewa.
Oh yes.
Walipoenda jioni, akaenda akaambia mama yake niko na mgeni. Mama akachinja kuku bwana. Kuku. Igoko.
Ingo.
Igoko.
Iko kwa serikali.
Akachinja kuku. Ukiona mtu Ukambani amekuchinjia kuku, haki anakuheshimu.
Huyo kweli kabisa.
Akamchinjia kuku, akamchinjia kuku. Walipochinja ile kuku, wakakula, ikafika saa ya kulala. Ni saa 4 hapo, saa 4:30 hapo, ikielekea saa 5. Wakati huo kijana alikuwa na nyumba ilikuwa tu single, si ni vijana, nyumba za vijana kitambo.
Tunaitanga isinga huko kwetu.
Sasa ikafika alikutaa ni ile anishikie nitandike.
Yes.
Koroboi. Inayokuwa inaitwa ile ni.
Natoa moshi ile kama
Sasa wakati ule wa kulala, yes, nishikie nitandike.
Nishikie, nishikie nitandike.
Oh, sawa, nishikie nitandike. Sasa wakati wa kulala kijana si anazima, akazima taa, zima taa sasa alale. So na usifikiri kwamba hakuna swishi, hapana, ni mdomo.
ile ya hewa.
Kuulizia kama suspect.
Akafanya kungeuka, si anangeuka, kungeuka alale, taa ikawakishwa. Akaona kama hajaona vizuri na ni kama leo hakuna harusi.
Oh yes.
Akazima tena.
Akapulizia.
Akapulizia. Akangeuka, kungeuka ikawakishwa tena. Msichana akamuuliza kwani nini? Akamwambia nawakisha taa.
Yes.
Unajua sasa baridi imeingia bwana.
Yes.
Baridi imeingia. Nawakisha taa anatetemeka na amekumbuka yale maneno. Nawakisha taa lakini nawakishwa. Kama nilikwambia baba yangu aliniambia nisiwe yule. Alimwambia acha nikurudishe. Alimrudisha. Msichana alikuwa amejengewa nyumba yake. Nyumba yake. Kwa maana wengine walikuwa wameolewa, yeye hakuwa ameolewa. Baba yake amemjengea nyumba, nyumba nzuri tu, nyumba nzuri. Unajua, na msichana alitoka usiku. Asubuhi hata baba yake hakuwa, alikuja the following day saa 10. Alimuuliza jana ulikuwa wapi nani? Unaona sasa? Kwa hiyo kuna sheria. Unaona sasa? Kuna sheria. Sijui kama ameolewa kwa mwezi, ameshaolewa, lakini sasa unaona kuna hizi sheria. So elewa kwamba huyu aliambiwa life. Sasa kuna mwingine hapa hakuambiwa. Lakini anjui mtu anazaliangwa kwa mboma anaitangwa hiyo jina aole yangu. Unaona sasa?
Thank you.
Na sana sana nimefanya utafiti nikapata ya kwamba unaona wale wasichana wanaitangwa baba wa baba. No, wanaitwa jina ya mama wa baba. Mara mingi waolewi. Unaona sasa?
Asante Apostle tukiwa hapo kwa swali. Kweli kabisa kuna kabila sita itamuka, maana watu wote ni wa Mungu. Ni shetani anajichanga kidogo aibe.
Hata Wakamba ni wa Mungu.
Yes, thank you, thank you Apostle.
Yes. Na Waluhya ni wa Mungu.
Ikawa mama ashaolewa na ikawa mtoto kumbe, mtoto analia usiku usiku usiku, atulii, apelekwa usi, atulii, apati nafuu hata kidogo.
Wote ni wa Mungu. Yes.
Ikawa sasa wanaulizana ni nini. Mzee akawaambia, niliwaambia hapa kwangu, mkioa vijana wakioa kwa kabila ambao sitaitaja, maana ni watu wa Mungu.
Yes.
Kwanza ni msichana alisema nikubalieni, maana nishazaa huyu mtoto, Mimi lazima nimregeshe nyumbani. Analia kwa sababu kwetu ni lazima aregeshwe ili akanyolewe ndio aweze kutulia.
Kutulia. Yes.
Maana sheria za kwetu inasema kwamba hawezi akanyolewa akiwa kwa hii boma. Jawapo amezaliwa wapi? Hapa. Lazima aregeshwe wapi? Nyumbani. Na ikawa kweli kabisa anasema ni sheria za kwao.
Amen. Yes.
Naye mzazi akasema, nao sikia, nao sheria za hapa inasema ni lazima kama umekuja hapa huwezi ukarudi na urudi na mtoto huko kabla hatujaenda kulaukia kwa ile boma.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Tena akasema anatatizwa na jina.
Amen. Amen.
Especially Wakamba. Tasema maana mimi ni Mkamba. Sina shida na ile kabila ingine, maana watu wote ni wa Mungu.
Amen.
Na mtazamaji, hatuko katika hali ya tribalism. We are more than that.
Yes.
Tume break every wall. Tumetoka level ya kuongea mambo ya makabila wala sheria.
Yes.
Tume break hiyo.
Yes.
Akasema kwangu tukizaliwa watoto lazima ile jina ya first generation, fourth generation and 7 12 generation. Lazima uzae mama yule aliyezaa huyo, yule aliyezaa huyo. Na ukipitanisha kidogo apostle, ukose kumuita hilo jina, atalia usiku na mchana. Kwani bado sione kama sheria hiyo?
Hiyo ni sheria.
Oh yes.
Hii ni sheria, na hii sheria zote zote zinakuja ni zinakuwa ni kama tu hata zina tofauti na zile za Musa. Na ndio maandiko yanasema kwamba haki ya Mungu ilionekana pasipo na sheria, kwa so kumwamini Mungu ili sheria iweze kuvunjwa, kwa maana Mungu aliona hizi sheria hazitusaidii. Sasa hizi sheria ni the same. Kwa hiyo nasema kwamba mtazamaji, unapoona ya kwamba mambo yako ya ndoa iko namna hii kama mambo tunazungumzia hapa, elewa kwamba kuna watu waliweka sheria, lakini nashukuru kwa maana unahitaji mpako wa mafuta wa Mungu, mtu ambaye ako na spiritual authority akufungue kutokana na hizo sheria, akufungue uwe uhuru ili uweze kubarikiwa, ufurahie maisha, ufurahie ndoa. Kwa maana kwa nini nisema kwamba nasemanga kwamba ni lazima uolewe na ni lazima uoe, kwa maana Mungu alisema si vizuri, si vizuri mtu akae peke yake. Wewe ni nani unasema wewe ni ati ukae single? Unakaa single kama nani? Mungu anasema si vizuri. Wewe mwanaume unasema ati wanawake wote si wanawake, wanawake wote ni si wanawake, shida ni kifungo. Kwa hiyo kwamba nawaambia na naweza niwaambia kwamba maisha ya ndoa ni maisha mazuri sana. Kama kuna kitu kizuri ni ndoa. Mimi wakati nilioa ndio nilianza kutajirika, unaona? Sikuwa na kitu kabla nioe. Na kabla tuendelee, tupatie tu ushuhuda mmoja, hata tupate tu ushuhuda mmoja, niendelee kukuelezea. Wakati nilioa ndio
Na tukiendelea kuoya ushuhuda, mtumishi hapo kwa kuzalia nyumbani, hata nilikuwa nikuchekeshe kwa sababu hiyo hata si ati ni kwingine.
yes.
Kama kwetu wasichana kama watano wamezalia kwetu nyumbani, na si huko, hiyo village iko hivyo. So ni sheria imewekwa kwa hiyo village, entire village, kwamba hawa wasichana lazima wazalie kwa boma. Na ukizunguka hiyo area yote ya kwetu utapata wasichana wengi wako na watoto, including kwetu kama watano wote wamezalia nyumbani.
Yes.
Sasa hiyo sheria unaona vile imekita mizizi.
Yes.
So hizo sheria, mtazamaji, unapoambiwa na mtumishi wa Mungu ziko, huenda wewe utaelewa ni sheria, huenda utaelewa ni nini, lakini hizo sheria ziko na zinafanya kazi. Kuna mtu huko kwetu alikuwa huko Nairobi. Wakati alipata pesa akaenda nyumbani akajenga kagorofa. Kagorofa kazuri, hakuishi ndani. Ni sheria. Aliwekwa chini akakufa. Alikuwa amemiliki mabuchari kila town nini, pesa ameweka ameinvest, lakini mtumishi hakukula hiyo pesa. Hata hiyo nyumba alijenga kagorofa kazuri, aka kwa gorofa hakulala ndani.
Hakukula hiyo pesa. Yes.
So ni sheria ambayo imewekwa kwa hiyo area ya kwetu kwamba nyumba mzuri sijengwe kwa hiyo area, watoto wazalia hapo, na mara mingi wakienda shule wanaachianga form 2, wanarudi wakiwa na mimba.
Yes. Hata wakijenga kile wanafanyanga, hata wakijenga huwa wanakuua. Hawa watu wa sheria wanakuua, amri inakuanga wakuue, wengine wanakuanga wazimu, unakuwa wazimu, wengine wanachanganyikiwa. Nataka ubarikiwe na ushuhuda huu tunapoendelea, mtazamaji, na Mungu akubariki. Karibu sana, tuendelee kubarikiwa katika TV yetu ya Jirani Mwema TV, Daraja ya Ukombozi.
Na ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mrs. Francis na nimeokoka.
Amen.
Mimi ni mama nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa nikiwa mtu ambaye alikuwa hana tumaini, lakini kupitia haya madhabahu nikapata tumaini.
Amen. Amen.
Mungu akanipatia amani, Mungu akanipatia ndoa, Mungu akanifanya nikae kwa kazi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kwa kazi, mimi ni mfano wa watu wale ambao ukiajiriwa kazi unafutwa after 2 months ama unajifuta mwenyewe.
Amen.
Lakini tangu niingie hapa nimekuwa kazini all throughout.
Amen.
Mshahara ukiingia kila mwezi nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So ninasimama kwa haya madhabahu kushuhudia ukuu wa Mungu.
Amen.
Kwetu nyumbani ni kule ambako ng'ombe wananunuliwa wakienda kujifungua wanakufa. Kwetu ni kule nyumbani ambako kama mimi sijawahi ona kifaranga for a long time nyumbani kwetu.
Amen.
Nyumba ya kuku inakuwa haina kuku, iko tu hivyo tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Dad, I was there at home yesterday.
Amen.
Kwa nyumba ya kuku yenye haikuwa na kuku. Jana nilihesabu kuku mmoja mmoja, saa hii ni 30.
Amen.
Wanadamu wanapopitia shida wasizoweza kutatua, humtafuta Mungu naye huwasikia na kuwaponya mioyo yao, kama ilivyonakiliwa kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili 7 mstari wa 14. Apostle Dr. Joseph Mwendwa ametengwa na Mungu kwa ajili ya kukuondolea shida za kiroho na kukunenea baraka maishani mwako.
Pokea uaminifu wake. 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 Pokea uaminifu wake.
Jiunge nasi Jumapili hii kanisani Apostolic Glory Church International Kayole, chini ya Apostle Dr. Joseph Mwendwa kwa ibada zilizojaa upako, miujiza na kufunguliwa kutokana na shida zote za kiroho kama vile magonjwa yasiyopona, laana za ukoo, ndoto mbaya, mikosi aina yote kwenye familia, kazi, biashara na juhudi zako.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikikuja kwa hii madhabahu nilikuwa naolewa nikitoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee nilikuwa napata. Nilikuwa naolewa nikitoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninaolewa, nikaolewa ndoa ya kwanza nikatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati nilifika kwa hii madhabahu, niliombewa na daddy na nikapata mzee. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hizo ndoa zingine hata singemaliza miaka 2.
Amen.
Lakini saa hii kwa ndoa yangu niko kwa miaka 6.
So, ninapokuelezea hayo ndio inaitwa mapando. Unaona? Mapando. Hiyo ni mapando ilikuwa imepandwa kwake. Atembea, atembea, atembea. Sasa ndoa ya tano ulitoka na watoto wangapi?
Nilitoka na watoto watatu.
Watoto watatu? Wasichana ama vijana?
Vijana watatu.
Vijana watatu. So ukakuja hii ya sita.
Sasa nikakuja hii ya sita.
Ya sita ukaolewa na vijana watatu.
Wa kwanza alikuwa na miaka 13. Yule mdogo alikuwa na miaka 8.
Mama yako aliolewa?
Mama yangu hata wacha mama.
Oh, niachana mama.
Wachana mama.
Ai, nimeachana na yeye.
Mama yake.
Mama yake? Huyo ni nani?
Na wacha huyo shosho.
Niachana Mama ya shosho.
mama yake.
Ulimuona na macho?
Nilimpata.
Ulimpata? Hakuwa kwa ndoa?
Aliolewa, wakapata watoto, huyo kukaa akakufa, akamwacha na watoto wadogo akalea peke yake. Haya, sasa shosho na yeye akaolewa.
Shosho.
Mwenye
mama wa mama. Mama.
Mama wa mama.
Ama inaenda namna gani?
Shosho. Sasa na yeye akaolewa, kwanza aliolewa kwa akiwa bibi wa pili. Na yeye hakukaa kwa bwana yake. Akalea watoto peke yake. Mama na yeye akaolewa, akakaa tena akatoka. Saa hii ako na 20 years kama kutoka wakati alitoka kwa ndoa. Saa hii kwa ndoa yangu niko kwa miaka 6.
Haleluya. Simama ushangilie Yesu.
Ingana katagane we senge chamgei aga mama ani tiendo ng'wong.
Asaiwe senge chebo kuba itwagan mama ane lakwetab cheptong'wong.
Ilosunot Jeiso, ane kekurena Naomi Chepchumba, abunu Trans Nzoia District nebo Cherangani. Ane achame akere Jirani Mwema TV.
Angobun Jirani Mwema TV ko kianetkei tuguk chechang. Kineta akobo ole kiteptoi eng kot, kineta akobo rwotitoet, kimongen ng'alekab rwotitoet. Alechinok oker Jirani Mwema TV amu ineti biik tuguk chechang. Inetech akobo ole kiriptoi lagok, inetech akobo ole kiteptoi ak ole kinaitoi Jehova. Alechinok oker Jirani Mwema TV, Daraja la Ukombozi.
Unatazama Jirani Mwema TV, Daraja la Ukombozi.
Tunaendelea kubarikiwa. Nataka tusome neno la Mungu, tusomee tuone vile ambavyo sheria huwa inawekwa. Sheria unaweza kujua inafanya kazi kwa maisha yako. Amen. Nataka Pastor utusomee.
Mambo ya Nyakati wa kwanza tunaanzia ni 4, tunaanzia mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Sasa huyu mtu anaitwa Yabesi. Yabesi alizaliwa akiwa na nyota. Na alikuwa na nyota ya kuongoza, alikuwa na nyota ya kubarikiwa.
Yes.
Nyota yake ilikuwa nzuri.
Yes.
Lakini na Yabesi alikuwa anajua ni mtu wa kuheshimika. Kwa Biblia inasema kwamba alikuwa wa kuheshimika kuliko ndugu zake. Kwa hiyo alikuwa kiongozi wa ndugu zake. Na kama nimezungumzia mambo ujue kwamba so wakati Jabesi akiwa mtu mkubwa akaona maisha imebadilika. Akashindwa nini kinaendelea.
Yes.
Nikiwa shule nilikuwa nakuja standard namba 1. Nilikuwa mwerevu. Hii maisha si yangu. Ni ndoto zangu hazitimii.
Yes.
Unaona sasa? Jabesi akajaribu kuoa akiwa bibi anaenda. Jaribu akijaribu kufanya biashara haiendelei.
Haiendelei.
Akaona kuna kitu kinaendelea. Mimi hata kama sikuwa naona kama alienda kwa nabii wa Mungu.
Yes.
Lakini ukienda na manabii wale mimi, lakini kuna watumishi wa Mungu anaheshimika kweli kweli.
Yes.
Kama mimi, wewe nakwambia wewe kuja utasaidika. So nitakusaidia.
Yes.
Yaani sasa unaona ndio alienda akaambiwa shida si wewe, Yabesi, wewe ni mtu wa kuheshimika. Shida yako kuzaliwa, mama yako alikuzaa na huzuni.
Yes.
Na alipokuzaa na huzuni, kile kinachokusumbua ni jina akakuitwa Yabesi. Yabesi means pain.
Yes.
Yes.
Inamaanisha pain.
Bitterness.
Na kuna nguvu katika jina. Unaona?
Yes.
Kuna nguvu katika jina. Kuna nguvu katika jina. Unaona sasa? Mimi unakombolewa kwa jina la Yesu kwa maana kuna nguvu katika jina.
Yes.
So na mama kwa maana alipomuita huyu mtoto alimuita Yabesi kwa maana alisikia uchungu sana. Alimuzaa na huzuni ambayo well, okay, Biblia haijifafanulia zaidi alimuzaa na huzuni aje. Inaanza kuwa kwamba kule kumuzaa wengine wanafanyiwa operation. Unaona sasa? Wanafanyiwa operation. Yaani kwa unapata kwamba mama ilikuwa katikati ya kufa. Yes, ilikuwa ni kufa na katikati ya kuishi na kufa. Unaona sasa? So akiwa na ile uchungu sana, that is spirit of bitterness. Akaita usema huyu mtoto nitamuita Yabesi nikumbukange yale niliyopitia.
Ama mzee alimtoroka.
Niliyopitia. Ya tofauti tofauti tu. Lakini ya kwamba huzuni kwamba alijua, na alipojua akaomba Mungu. Akamwambia Mungu, laiti ungenibariki. Kwa maana aliangalia, akaona maisha yake haina baraka.
Yes.
Haina roho ya baraka. Akapata kwamba nyota yake ilienda. Kwa sababu kama uliimbiwa nyota, hakuna kitu unaweka kinaendelea. Hakuna kitu unafanya kinaendelea. Ukijaribu biashara, biashara hakuna. Ukijaribu hii haina. Ukijaribu hii haina. Unaona sasa? Unakuwa you become a slave to others.
Yes.
Unakuwa mtumwa na unakuwa pia ni kama pia uko mzigo kwa watu.
Yes.
Unaona sasa? Kwa maana kwa nini? Kwa sababu sasa akapata kwamba kuna shida inafanya kazi ya kwamba anataka ishi maisha ya kuheshimika, but anaishi maisha ya kudharauliwa. Anafaa awe kichwa, lakini anaona yeye ndiye mkia.
Yes.
Wakati mwingine unaona unavunjika moyo, unashangaa, unashindwa hata wokovu kusaidia. Wewe umeokoka, lakini imagine hata wale hawajaokoka wanaishi maisha mazuri kuliko wewe.
Na Mungu anasema kwamba utabarikiwa mjini na mashambani. Utabarikiwa ukitoka na ukiingia.
Ukiingia.
Sasa Mungu anadanganya? Mungu hawezi kudanganya. Problem ni kwamba kuna sheria, kuna mtu alinena kinyume na maisha yako.
Yes.
Maybe ama ile familia huko umetoka iko na sheria ambayo ni sheria mbaya. Kuna sheria iliyowekwa. Hakuna mtu ambaye, kuna mtu alisimama kwa hiyo mboma. Maybe hata wakati mwingine unapata kwamba ni mababu. Nilikuwa nafanyia ukombozi nini, nilifanyia ukombozi mtu mmoja, mama mmoja. Na huyo mama unaona ile roho ikaanza kuongea. Sasa unajua yule mtu ameitwa ndio akaongea akasema yeye aliweka agano na jina yake. Akasema mtu yote ataitwa jina yake hata olewa.
Yes.
Sasa unaona, sasa akajua kile kinamkula, na nikamfanyia ukombozi akakombolewa. Ameolewa, hata ameolewa akiwa na watoto wanne, amepata ndoa.
Amen.
Kwa maana Biblia inasema kwamba tazama katika kitabu cha Bwana hakuna mtu atakayekosa mwenzake.
Amen. Yes.
Hiyo ni Isaia.
Isaya.
Ni Isaia. Isaia tutaisoma tu baadaye. Inasema kwamba tazama katika kitabu cha Mungu hakuna mtu atakayekosa mwenzake. Hapo hakuna kitu kinakosa mwenzake. Hata mbwa ako na mwenzake.
Yes.
Hata ndege. Ukiona ndege moja utaona mwenzake.
Yes.
Ni wewe hujui that is female or that is male.
Yes.
But hakutaona mwenzake. Ukiona lizard utakuta mwenzake, utaona mwenzake.
Mwenzake.
Hata wadudu
Hata kwa safina waliingizwa mbili mbili.
waliingizwa nduguni. Yes, akaingiza kunguni ya kike na ya kiume.
Yes.
Unaona? Unaona sasa?
Amen. Yes.
Ingawa hapo nitakuwa na kesi na nani? Kwa nini aliingiza kunguni? Unaona? Na mosquito kwa Sabina.
Amen. Yes.
Lakini zile vitu zote ziko ni zile zilikuwa kwa Sabina, si ndio? Lakini Mungu alimwambia aingize.
Yes.
Mungu alimwambia aingize.
Yes.
Kwa hivyo nataka kusemaje? Kama hata ndege wenyewe, wanyama wanajua mwenzake.
Yes.
Alafu unaniambia kwamba wewe unakaa mbashala, unakaa single. Unaona? Na Mungu alisema si vizuri mtu aishi peke yake.
Peke yake.
Wanyama wanakushinda akili. Wanakushinda akili. Lakini hata sometimes hata wanasemanga ni singles. Unaweza kukuta si singles. Unapata si singles. Kwa hiyo the point nataka tuongee ama jambo nataka kuongea hapa ni kumaanisha kwamba kuna mwenzako. Na mimi huwa siamini kuna watu wanasemanga kwamba wanaume ni wengi kuliko wanawake ni wengi kuliko wanaume. Lakini mimi huwa sikubaliana na hiyo nini.
Kila mtu ako na mwenzake.
Kila mtu ako na mwenzake.
Na mwenzake.
Kila mtu ako na mwenzake.
Ni sheria, si?
Juu hata yule hayuko kwa ndoa atakwambia alitoka kwa ndoa.
Yes.
Alikuwa na mwenzake. Akiambiwa rudi kwa mwenzako atarudi.
Yes, yes. Atarudi.
Yule mtu tuko naye, maybe tunaweza sema mtu ni mjane. Kesi ya mwana hiyo iko. Kesi ya mwana hiyo iko mjane. Ukiwa mjane, maandiko inasema kwamba Mungu ni mume wa wajane. So Mungu ataingilia katikati. Kwa hiyo but my point ni kwamba mimi nataka ukuje nikuombee.
Yes. Yes.
Nikuombee, utapata mwenzako.
Yes.
Utapata mwenzako.
Yes.
Utapata mwenzako. Maandiko inasema kwamba roho, tazama kwenye kitabu cha Bwana. Hiyo ni kitabu cha kiroho. Katika kitabu cha kiroho wakati Mungu alikuumba, aliumba. Kwa maana mwanaume alitoka, kama ni mwanaume, ni mwanamke alitoka kwa mwanaume. Kwa hiyo kila mwanamke yako kuna mwanaume yule alitoka kwake.
Kwake.
Kwa maana mwanamke si original. Original ni mwanaume.
Yes.
Na mwanamume alitoka, mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanaume.
Alitoka kwa mwanaume.
Kwa hiyo the point ni kwamba unapokuja nikikuwekelea mkono hivi, ubavu wako utakuja.
Amen.
Mfupa wa mfupa wako, ubavu wa babu zako atakuja.
Amen. Amen.
Si lazima kabila ya kwenu.
Yes.
Lakini si lazima wewe ni, lakini nakwambia utapata ubavu, utapata. Mimi nimewekelea mikono watu wengi sana.
Yes.
Huyu ametoa ushuhuda. Alikuwa anakuja hakuwa na ndoa.
Yes.
Mwanaume wa kwanza, mwanaume wa pili, mwanaume wa tatu. Alikuja na vijana. Vijana wangapi?
Walikuwa wanne.
Walikuwa wanne, vijana wanne. Vijana wanne, alikuwa na vijana wanne. Nilipo muombea na baada ya ukombozi alipata mzee. Unaona, akapata mzee na wanakaa vizuri and they are very blessed family.
Yes.
Wamebarikiwa. Saa hii sasa wanafurahia. Wanaelea vizuri. Kwa maana nikwambia kwamba ndoa ni nzuri wakati ina baraka za Mungu.
Yes. Yes.
Kumbuka kwamba ndoa ilianzwa na Mungu. Unajua shida ni kwamba problem ile iko ni kwamba watu wengi sana kwa ndoa zao. Ingawa nitaingia katika siku moja nitaanza kufundisha mambo ya ndoa.
Yes.
Unaona, nataka kuleta hiyo program ya nini ya mari ya kufundisha mambo ya ndoa na kuunganisha ndoa. Lakini sasa hapa ile nataka kuzoea hapa, nataka kuzungumzia hapa, ndoa ni nzuri sana. Lakini problem ni kwamba ndoa nyingi hazikuhusishwa Mungu.
Mm.
Na Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Yes.
Sasa hizi ndoa hazihusishwa Mungu. Na kwa maana zihusishwa Mungu, Mungu hayuko.
Kwa maana hakuitwa hapo, hakukaribishwa hapo, yes, hakukaribishwa hapo. Kile kinafanya kazi ni sheria.
Sheria.
Kinafanya kazi ni sheria.
Evil laws.
Unaona sasa? Kwa hiyo mapo nataka kusema kwamba mtazamaji, unapokuwa na problem ya ndoa, mimi Mungu alinipea kipawa ya kuponya ndoa.
Yes.
Hiyo mafuta Mungu alinipea ya kuponya ndoa.
Yes.
Ya kuponya ndoa.
Yes.
Pastor, huyu ni pastor wangu, Pastor Lubanga. Huyu mnamuona hapa.
Yes.
Alikuja akiwa ana ndoa, yeye ni Mluhya kutoka Emanyulia.
Kutoka Emanyulia, Butere, Mumias.
Watu wa Emanyulia naamini kwamba mnatupata vizuri.
Na
nini na
mtumishi, kuhusu hapo ndoa, hata mama yangu ameacha kupigwa wakati nimekuwa kwa hii madhabahu, wakati nimepatana na mtumishi wa Mungu, ndiposa alinyoosha hiyo neema mpaka kwetu. Ndoa ya baba yangu na mama yangu imepona tu nikiwa kwa hii madhabahu, nikiwa tu mzee hivi.
Amen.
Mama yangu amekuwa akipigwa tu makonde, amekuwa akinyoroshwa, nikiwa tu mkubwa tu hivi.
Na anapigwa akiwa na wajukuu.
Anapigwa akiwa na wajukuu.
Apigwa. Ukiona baba yako na mama yako waelewani, jua mboma ina nyota ya ndoa.
Nikiona hivi.
Hata wewe yako usione kama nini.
Na
Hata wao wataona.
Yes. Wakati mtumishi aliwaombea, aliomba hiyo nyumba, hata mama yangu amefanya harusi nikiwa kwa hii madhabahu. Nikiwa tu mzee hivi amefanya harusi.
Amina. Amen.
Saa hii wanakaa vizuri, hata mimi nakaa vizuri.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo mtazamaji, vile mtumishi anakuambia Apostle, njoo pale, mpigie simu, muandikie ujumbe.
Amen. Amen.
Kwa maana sheria ziko ni mingi, hata za kikazi.
Amen. Amen.
Wewe umekuja hata hapa Nairobi, unahangaika, una kazi.
Amen.
Sheria imewekwa. Kwa sababu mimi sheria hata iliwekwa kikazi.
Amen.
Nimefanya kazi miaka zaidi ya 10.
Amen.
Siku hata nimepatiwa kacheo kwa kusimamia hata mtu hata wawili tu.
Amen.
Lakini wakati pia nimeombewa, wakati mtumishi ameniombea, amenifanyia ukombozi, nilienda nikapatiwa.
Amen. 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 Amen.
Nikaambiwa sasa mimi nitakuwa nasimamia.
Amen.
So mahali niko mimi nasimamia.
Amen.
Nashukuru kwa Mungu kwa maana ni neema yake, sio kwamba mimi ni mzuri.
Amen. Amen.
Ni sheria zilikuwa zimewekwa kwamba sisi tukuwe tunafanyia tu watu kazi za mkono, kazi za mkono.
Amen.
Kwa hivyo we jiunganishe na hii madhabahu, jiunganishe na Jirani Mwema TV, daraja la ukombozi.
Amen. Amen.
Utaweza kupokea uponyaji wa ndoa, kazi yako, nyumba yako itapona.
Amen. Amen. Amen.
Hapa Nairobi patakukubali.
Amen.
Hizi sheria za mazishi kila mwezi wa 8, makoko, busabo, kwenda makumbusho, ni sheria zinafanywa renewal.
Amen. Amen.
Watu hawajui. Nyinyi mnadanganywa, mnaambiwa ati fulani amekufa, tukujeni mwezi wa 8 tufanye makumbusho.
Amen.
Ni kwenda kufufua zile sheria ambazo ziliwekwa, kumwaga damu, kuchinja zile mang'ombe zinaongeza nguvu hiyo madhabahu.
Amen.
Ndiposa unaona unahangaika, ukitoka hiyo makumbusho ukirudi Nairobi hauna kazi.
Amen.
Kazi imesimama, umefutwa kazi.
Amen. Amen.
Sababu ulienda kuamsha zile sheria za kimapepo.
Amen.
Kwa hivyo ukuwe makini sana.
Amen.
Jirani Mwema TV.
Kwa hiyo waache makumbusho.
Waache makumbusho, ni mbaya, ni mbaya sana kwa sababu wanaenda hata kupalilia makaburi kwamba fulani babu alikufa, tupalilie kaburi. Wanachinja ng'ombe, wanawekelea damu, sijui babu akunywe. Ndio unaona hizo ndio masheria zinaharibu Western. Na Western mimi ni mtu wa huko najua, na ndio maana unaona Western hakuna umoja, watu wanachukiana. Fulani akiinuka wanaua.
Amen. Amen.
Ukijaribu kujenga nyumba mzuri wanakuua.
Amen.
Ukijaribu kuoa Western hakuna ndoa. Kuna wale watu wa kwangu, rika ya kwangu, wameoa watoto wako. Hata kuna mwingine juzi nilikuwa naambiwa na ndugu yangu, alioa, akazaa watoto, sasa ni mzee, wa ana bibi na ako na watoto.
Amen. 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 Amen.
So ni sheria ambazo zimewekwa.
Amen.
Kwa hivyo kwa sababu Mungu ametuma ukombozi kupitia mtumishi wake, kupitia Jirani Mwema TV.
Amen. Amen.
Najua hata kama TV ifiki kwa simu unaniona na unamuona.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wewe jiunganishe, tuvunje hizo sheria, tusimamishe Western ikuwe ni Western ya Mungu.
Amen.
Watu waache uchawi, watu waache uganga.
Amen. Amen.
Wale wakuu wa anga ambao wamesimama wako kwa makanisa, wako kwa madhabahu, especially unapata wako kwa hizi kanisa za kidini.
Amen. Amen. Amen.
Na ni wachawi namba moja.
Amen.
Wachawi namba moja wanajulikana, wanajulikana, sio hata wajulikana.
Amen.
Hata mtumishi wa Mungu ninaongea hivi kwa na uchungu kwa sababu wanaongeanga live, mtu anakuambia utaona, utaniweza.
Amen. Amen. Amen.
Na wako kwa madhabahu ni viongozi, wengine wamevaa makanzu hizi makola za ni mapasta.
Amen. Amen.
Lakini mtu anakuambia mimi huwezi nifanyia kitu, nitakuendea mahali utanitambua.
Amen. Amen.
Sasa hizo ni sheria ambazo ziko huko, wale wakuu wa anga wa huko.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ufike huko waangushe chini wote.
Amen.
Kwa maana umeruhusiwa.
Amen.
Barikiwa sana mtazamaji, na ujiunganishe na mtumishi.
Amen. Amen.
Namba ambayo iko kwa skrini yako pale, piga pale hiyo namba, andika ujumbe na useme ni sheria gani ambayo inakusumbua.
Amen.
Haufai kuteseka hapa Nairobi. Nairobi ni mji wa pesa.
Amen.
Pesa ziko Nairobi, pesa mingi.
Amen.
Usiseme ati Nairobi hakuna kazi.
Amen.
Na tu kutoka nyumbani kuja kutafuta kazi, kuja kutafuta pesa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu atafungua, ataachilia kibali, utapokea hiyo pesa.
Amen. Amen.
Kwa maana iko.
Amen.
Usikae Nairobi na unashindwa hata kulisha tumbo yangu. Mtumishi, kuna wakati hata mimi hapa Nairobi nilishindwa kulisha tumbo langu tu peke yangu.
Amen.
Hiyo ni sheria.
Vile umesema, Nairobi unaweza kosa kazi lakini pesa haiwezi kosa.
Yes. Pesa iko.
Watu watafute pesa, waache kutafuta kazi.
Waache kutafuta kazi.
Unaona, mwingine ukimuuliza anakuambia nilisomea hii, nilisomea hii, na specialize na hii.
Yes. Yes. Yes.
Unaona sasa? So ile kitu iko, kuna kitu umenikumbusha na umefanya vizuri sana.
Yes. Yes.
Na umeongea jambo la muhimu sana ya kwamba watu waache makumbusho.
Yes.
Kwa sababu mlipeleka babu yenu, mkamwambia rest in peace.
Yes. Yes.
Sasa unaenda kumsumbulia nini? Unaona sasa?
Yes.
Ya pili unasema babu yako amekutokelezea ama shosho yako amekwambia ukapake nyumba yake rangi.
Yes.
Ulimwambia rest in peace, ametoka wapi? Anakuambia nenda ukapangilie nyumba yake. Yaani ile kaburi ukapalilie. Yaani ni sasa anaitisha dhambi. Ukienda kuamusha zile sheria, ukienda kuamusha yale madhabahu, na wewe ni Mkristo, wacha nikwambie, nakwambia ukweli. Utaona wasichana wako hawaolewi, mambo yako hakuna kitu kinaendelea.
Yes.
Ndio unaona mkienda kuamusha lazima kukufe moto.
Ni ukweli.
Kifo si cha kawaida.
Ni ukweli.
Kwa maana already mumeenda kuamusha roho ya mauti tena, roho ya mauti tena.
Yes.
Kwa hiyo hii mambo naona ya kwamba na nisema kwamba na ya kwamba tafadhali waache hii mambo, waache kuingia kwa maangano zingine, kuamusha sheria zingine. Hizo ni maangano, ni mtu aliweka maangano, huyaelewi, utajisumbua kwa shida, utajiingiza kwa shida, utajipata kwamba unajipata kwa matatizo.
Yes. Hizo maagano mtumishi, kwa ufupi tukimalizia, hizo maagano pia zinatiwa nguvu na makanisa, wale wanajiita makanisa. Sababu nashangaa vile mtu amekufa na anazikwa. Amezikwa leo, tuseme leo ni siku kama ni leo ni lini? Leo ni Friday ama leo ni Thursday. Mtu amezikwa Thursday. Utapata kanisa inarudi pale Thursday, Friday, after 3 days wanarudi pale kwa ile kaburi kuzunguka wakiimba ati wamekuja kufufua. Sasa unaona wali copy paste kwa ile ati Yesu alifufuka siku ya tatu. Sasa wanakuja wanasema kuja kufufua huyo mtu.
Tuwasamee au ni wale manabii wa uongo. Na Yesu alisema watakuwa na Makristo wa uongo.
Lakini watafunguliwa.
Unajua kuna Makristo wa uongo na kuna manabii wa uongo.
Yes.
Watu wanajua manabii wajui Makristo. Sawa sawa, lakini wacha tuachane na hiyo kwanza. Kwanza hiyo mimi nasema kwamba wacha kuteseka, wacha kuteseka mtazamaji.
Yes. Yes.
Ukikuja siku ya Wednesday niko na ile inaitwa serious deliverance.
Yes.
Uko na matatizo, ni ukimwi, ni magonjwa, ni curable disease zote, utapona.
Yes.
Mungu alinipatia kipawa cha kukuwekelea mkono hivi unapona katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na kuwekelea mikono na mambo ikichacha, kuna pembe yangu na kumwagia mafuta na kurudishia nyota yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Na kuna sheria nyingine ambayo bado haijajulikana.
Yes.
Unapata kwamba unaolewa katika familia.
Yes.
Na mtu akiolewa katika familia, wazazi wanaongea ama watu wanaongea katika ile familia, hamtakaa kwa hiyo familia, hamtajenga hapo. Alafu watu wanaenda kujenga kikifua bila kujua hao watu wameongea, hii si wao watu wameongea. Unaona? Kwa mfano yes, unasikia kwamba usikia ukiwa unaambiwa huyu mwanamke utakaa naye.
Sheria. Yes.
Na wewe unaona kama ni mchezo, unapuuza, lakini baadaye baada ya 10 years, 20 years along the line, because the devil is very patient.
Sheria inangoja.
Yes, the devil is very Mark my words.
patient.
The devil is very Neno litanenwa, wewe utasahau after 20 years, lakini mtakuja mkosanie.
patient. Yes.
Na mtakumbuka kuna mtu alisema huyu mwanamke hatakaa hapa.
Yes.
Hii ndoa hakuna mahali mtaenda. After 20 years mnaanza kukosana, ule unaona sasa kama ni mwanamke unaanza mpata mwanaume ana mambo ya nje, unampata. Mlisahau sasa. Mlisahau kwa maana shetani anataka usahau. So baada ya kusahau lakini huyu mtu kuna mtu aliongea. Watu wengine si wao wanaongea, ni madhabahu ya boma inaongea au wanaongea ni makuhani wao.
Yes. Yes.
Ni wakilisha, ni wanawakilisha. Unaona, wanatumiwa na wakuu wa anga. Wewe unaweza kusikia akiongea, wewe kama ulisikia kwamba nini katika ndoa. Ulipoolewa kwa ile ndoa, ukasikia kwamba hii ndoa utakaa hapa hapa hapakaangi watu, ama ukasikia rumors hapo wanaosema, because kuna wazungu wanasemaga ya kwamba in any rumors there is some truth. In any rumors there are some truth.
Nini
Unajua kama wacha niseme, in any rumors there are some truth. Wakati nilianzia kanisa, watu nilianza kuombea watu wanapona na watu wanakombolewa. Watu wakaanza kusema hii kanisa ni ya mashetani.
Mashetani.
Nataka nakubaliana. In any rumors there are some truth.
Some truth.
Okay, kwa maana unajua because Waliona wakashindwa. Kwa maana watu wanapona aje? Wanapona ukimwi aje? Watu wanapona kansa. Unaona? Wazimu wanakuja wanaona. Sasa unaona, watu walianza kuongea hiyo si watu wa dunia. Hata wengine ni wahubiri. Wakaanza kusema huyu nini? Huyu mtu ni mtu anaendanga baharini, hiyo ni majini, lakini hawana makosa kwa maana waliona nguvu hawaelewi. Kwa hiyo ukweli ulikuwa huyu mtu ana nguvu si za kawaida. Ukweli uko hapo tu. Unaona sasa kuna kaukweli kalikuwa hizi nguvu si kawaida. Na ni kipawa. Amenipea. Halo. Yes, yes. Karibu sana.
Habari.
Mzuri.
Hapana kwa muongo.
Mimi nakuwa muongo. Kwa nini niko muongo? Hebu niambie mimi ni muongo aje?
Uliona maziwa.
Eh?
Uliona maziwa.
Oh, hii ni wrong number, hii ni wrong number, pole. Huyo anasema nilimuuzia maziwa, mimi siuzangi maziwa. Ambia nilimuuzia maziwa. Maziwa sijui maziwa mbaya, sijui maziwa nini. Huyo ako kwa duka na ambia kwamba ni namba amekosea. Unajua hii simu ukikosea tu namba moja hivi inaendanga kwa nini, lakini sawa. Na unajua sasa unaona anasema Joseph, lakini unaona sasa hasemi hapo mchungaji. Unaona sasa kuna nini? Okay, ni sawa sawa, haina shida. So kwa hiyo Mungu ni Mungu mwema na Mungu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nataka kusema jambo moja ya kwamba ni lazima tuelewe. Tunafaa tuelewe kwamba hizi madhabahu zinafanya, no, hizi sheria zinafanya kazi. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo ulinenewa, kuna mambo ambayo ulisikia imezungumzwa katika boma, ukasikia hizo rumors, ukasikia rumors, hii boma ikaangi mwanamke, hii boma inakuanga hivi, hii boma, na unapoangalia umeanza kuona dalili. Kwa hiyo dalili ya mvua si ni mawingu. Umeanza kuona dalili. Kuja ukombozi.
Yes.
Kuja ukombozi, kuja ufunguliwe. Kuja ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu aweze kukusaidia. Nataka tubarikiwe na ushuhuda mmoja tunapoendelea, na itakuwa ni jambo mzuri sana. Yes. Wewe ni nani? Eh?
Jirani.
Jirani. Ulifanya nini wewe?
Nimefunga maisha yao.
Eh?
Nimefunga wasiolewa.
Ulifunga wasiolewe? Kabisa.
Hawataolewa, wakiolewa wanatoka huko.
Uliwafunga aje? Simama. Simama vizuri. Uliwafunga aje?
Sitaki waolewe, wanaolewaje?
Hutaki waolewe?
Mama alizaa wasichana wengi sana. Wote wasichana ngapi? Wasichana hivi, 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 hivi. Wasichana hivi.
Sita.
Wasichana hivi.
Wote. Umefunga wasiolewe. Ati
Huyu ni sister yangu nampata mara mbili.
Ati anasema alifunga wasichana sita wasiolewe. Ni ukweli hiyo ama ni uongo?
Ukweli, si wote tujaolewa.
Yote. Wote sita. Na hakuna mtu ameolewa?
Kuna tunaolekanga tukitoka.
Wasichana sita.
Unaweza pata mwenzako, mnaongea, hata mnaelewana, mnasikizana hadi kwenda kwa wazazi. Halafu inafika mahali inakufa tu.
Kwa hiyo nyinyi sita hakuna mtu wa kuolewa?
Hakuna mwenye kuolewa, lakini hatukai tujui shida ni nini.
Na watoto mko nao? Kwa majina yangu naitwa Apostle Joseph Mwendwa. Nataka nikujulishe kuhusu ibada zetu vile zinaendelea weekdays, ambao ni Wednesday, Jumatano na Friday. Nina mafundisho ya ukombozi, na katika ibada hiyo huwa ni ukombozi unaendelea na uponyaji. Kwa mfano, unapata kwamba katika maisha yako unapata ndoa yako ilifungwa, kuna vifungo katika ndoa, nyota yako ilifungwa, pesa zako zilifungwa, maisha ile unakaa ni maisha ya vifungo, kuendelea kile kinaendelea maisha yako, hakuna jambo lolote ambao unafanya linafanikiwa. Hizo ndio zinaitwa vifungo, na niko na ibada hizo siku ya Wednesday na siku ya Friday kuanzia saa 2 ya asubuhi. Karibu sana katika ibada zetu na utabarikiwa. Maisha yako haitabaki vile tena. Mungu atakutana na wewe, Mungu atakupanguza machozi. Mungu atakuondolea kilio katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, karibu sana mtazamaji kwa ibada zetu. Barikiwa. Kwa majina yangu naitwa Apostle Joseph Mwendwa. Nataka nikujulishe kuhusu Amen.
Kwa majina nikiitwa Sarafina Atieno, nimeokoka.
Amen. Amen.
Sisi kwetu tangu nizaliwe sijai kula nyama. Na tuko wasichana wanne. Hatukuwa tunakula nyama sisi wote. Hadi shosho kuzaa mama hadi mama yangu.
Inaitwa generational. Inahitaji uvunje hayo madhabahu.
Sasa sikuwa najua kenye kinaendelea. Na nilipofanyiwa ukombozi, kumbe babu yangu aliua nyanya yake. Wakatoa nyama kwa mgongo ili akinge boma yake. Sasa wakamwambia kuanzia kwa bibi yake hadi wasichana wake wote hadi wasichana ya atazaa wasikule nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babu alikuwa anafanya hivyo juu alikuwa anakinga boma yake kuwa mtajiri. Enyewe alikuwa tajiri, alikuwa na shamba hadi Uganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla akufe aliuza shamba zote, alikufa hata bila ng'ombe.
Unasikia wewe, aliuza hizo shamba zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii nyama nakula.
Amen.
Nakula kila nini? Mbuzi nakula, kondoo nakula, ng'ombe nakula.
Amen. Pigia Yesu makofi. Mtazamaji, karibu sana, tunaendelea na kubarikiwa. Naamini ya kwamba umeweza kusikiza hiyo ushuhuda, na wewe kuja ili uwe na ushuhuda kama yeye.
Yes.
Na useme ya kwamba ili usione kama sio ukweli. Mimi nasema kuja, na pia wanasema ya kwamba unaweza kuwa uko na mgonjwa. Unaweza kuwa uko na mgonjwa, ako na ukimwi, ako na kansa, ako na sickle cell, whatever magonjwa ambayo fibroids, yani magonjwa ambayo haiponi nini na nini. Mimi nasema kwamba mulete ili ujue kwamba Mungu anaweza.
Yes.
Udhibitishe. Mimi nasema kama uko na mgonjwa, kuja ujaribu. Kwa maana kuna watu, na siwezi kukataa, kuna watu wanasema kwamba watu wanaweza kuta kwamba ni watu wanaambiwa watoe ushuhuda ambao sio ukweli, lakini mimi nasema ya kwamba wewe lete mgonjwa wako.
Yes.
Lete mgonjwa wako.
Amen.
Uponyaji ni bure. Uponyaji ni bure. Mungu anakuponya bure.
Yes.
Kama uamini, mimi nasema kwamba lete mgonjwa wako, lete mtu ambaye ako na matatizo, ama kama ni wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe kuja. Mimi hata usipoamini sina shida na wewe. Juu hata Thomas alikosa kuamini na ikabidi Yesu ajidhihirishe kwake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ukikosa kuamini, kama unaona hii mambo, na unaweza kuwa kwamba kwa sababu unaweza pata kwamba ulipata mtu ambaye ni muongo.
Yes.
Watu wako na vidonda. Kuna watu ambao unapata kwamba ulikuwa kwa mhubiri ambaye ni muongo, ulikuwa mhubiri ambaye sio ukweli.
Yes.
Unaona sasa mambo ya namna hii. Kwa hiyo siwezi nikakulaumu. Hata unaposema watu wengine wanasema kwamba mapastors ni waongo, siwezi walaumu kwa maana alikuwa na pastor labda muongo.
Yes.
Yes.
Na Biblia inasema kwamba kutakuwa na manabii wa uongo na watakuja, kwa maana ukikosa kutokelezea pia Yesu hawezi kusema na ni wengi.
Yeah, uongo.
Unaona, na ndio wengi. Kuna manabii wa uongo na kuna Wakristo pia wa uongo. Mkristo wa uongo ni ndeni.
Yes.
Yes.
Unaona sasa, manabii wa uongo ni watu wanakuambia nini hivi, ninakutoa hii, ninakutoa hii, ninakutoa hii, na ni uongo.
Nakutoa mifupa.
Unaona sasa, unaona sasa, unaona sasa, ama maybe unaona sasa, na inakutoa mifupa nini, inakutoa mifupa.
Mifupa.
Sasa inakutoa nini kile kinakusudia, uliwekwa mandazi kichwa. Sasa mambo ya namna hiyo, unaona sasa.
Yes.
So
Yes, kweli.
unaona sasa, kusema ukweli tu, hata ukutumia common sense, mandazi inaweza wekwa wapi kwa kichwa? Kile tuliitwa kutoa ni maroho, na maroho shetani, Mungu ni roho na shetani ni roho.
Yes. Yes.
Yeah.
Ndio maana inaitwa maroho machafu.
Yes.
Ionekane ulimwengu na macho ya na macho no, macho ya yes,
Yeah, hii macho asili.
Kuna roho, roho ni roho wa Mungu.
Ya asili.
inaonekana macho ya
Maroho ni mapepo.
Ya kiroho.
yes, inaonekana macho ya kiroho.
Ya kiroho, yes.
Ya kiroho. Mimi naweza, unaona sasa, inaonekana macho ya kiroho. Mara mingi inaonekana ina nini? Unaona? Mimi unaponielezea si ati naiona, but naona kutokana ile matatizo unayopitia, nitakwambia ile roho inakusumbua ni roho ya divorce, ni roho ya fulani, na nitaita na hiyo jina na itatoka.
Yes. Yes. Yes.
Itapiga nduru.
Vile uling'oa yangu ya polygamy na au kuenda kuchimba vitu, uling'oa tu ikatoka.
Na ikaenda. Unielewa sasa? Sasa mambo ya kwamba nini, unajua unasikia kisa nini, unaona ile simu yako ilipotea, ile simu yako ilipotea juu unasikia makelele uliwekwa kwa kichwa. Hiyo unaona sasa. Hiyo ni uongo. Ni uongo. Na ni uongo uko hadharani. Ni uongo uko hadharani. Unaona sasa hii mambo ya namna hiyo iliwekwa wapi? So shetani, Mungu ni roho. Na Mungu hakuna mtu aliona Mungu, nilikwambia. Hakuna mtu yote aliona Mungu, hata Abrahamu hakuona Mungu. Kile tunaonanga ni matendo ya Mungu. Abrahamu alikuwa anatumiwa malaika. Ndio alikuwa anaona na macho. Unaona sasa? Kile tunaona ni matendo ya Mungu. Hata shetani haonekani na nini? Kile tunaona ni matendo ya shetani.
Ya shetani.
Ya shetani. Na maybe hata kama unasema kwamba unaona, umeona, ndio unaona kwamba kwa maana ni roho inaweza kuingia ndani ya nyoka ikakuja kwa nyumba yako. No, roho, shetani anaweza kuingia ndani ya paka akuje kwa nyumba yako. Anaweza kuingia ndani ya kunguni akuje kwa nyumba yako. So ni roho itaingia. Wewe utaona paka kwa nyumba, lakini ukiwa unaangalia paka moto, paka moto, paka mchawi. Unaanza kuona lizard mchawi. Unaona ile inaitwa ndunduru. Ndunduru inaitwa bundi. Bundi ile iko na ina nini?
Inaitwa
Yes, inakuja. Ikikuja kulilia nyumba ya mtu.
Ikishanguruma, lazima hiyo boma ama hiyo area
panakufa mtu. Panakufa mtu. Kwa maana imekuja kuachilia roho ya mauti.
Devil assignment.
Yes, devil assignment. Lakini unaona, mnyama hana shida, ndege haina shida. Lakini mtu ameingia, kuna mchawi ameingia in the spirit, akaingia, akatravel, kwa maana hiyo ndio ndege yao. Hiyo ndio ndege yao, wana travel. Unaona sasa, wana travel. Kwa hivyo mambo ya namna hiyo. Kwa hivyo nataka kwamba hapa mtazamaji, nataka uweze kuelewa mambo ya namna hiyo. Kwa hivyo unaposikia mtu, mimi sikuwalaumu, mtu alisema kwamba unajua mapasta ni waongo, mimi hata siwezi kumlaumu. Alisema kwamba unajua mimi sina, kwa sababu najua kwamba huyu mtu alikutana na watu waongo. Unaona? Ni kama vile mtu, kama mtu Nairobi alikutana na waizi, anaona wote ni waizi. Kwanza ukiwa umeibiwa, unamaanisha ukishtuka shtuka. Unaona kila mtu yote anaingia, kwanza unaona kwa nyumba. Kwa nyumba uibiwe kwa TV. Hiyo wiki mtu yote anapita hapo unaonanga kama ni huyo, ama ni nani, ama ni huyo. Mtu anapita ama ni huyo, huyo ndio mwizi. So the same thing. Kwa hiyo tusihukumu watu bure. Tusihukumu watu wanasema kwamba pasta ni vile ni, lakini nasema kwamba kuna true servant of God. Kuna watumishi wa Mungu wa Mungu. Nimesema uko na mgonjwa, una matatizo. Wewe kuja ujionee. Kuja ujionee. Tuko hapa Kayole na utaweza kusaidika. Amen. Mungu awabariki sana. Tunazidi kubarikiwa, tunazidi kubarikiwa. Ile ingine nilikuwa nazungumzia kwa maana nataka tumalize, tukamilishe hii. Kabla tukamilishe, nataka tusome kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Mhubiri chapter 10 verse 7. Inasemaje? Chapter 10 verse 7 inasemaje?
Nasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Anza juu kidogo, mstari wa juu kidogo.
Naanzia hapo wa 5. Liko baa nililoliona chini ya jua.
Liko sheria niliona chini ya jua.
Nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye.
Na akiangalia anasema hii si mpango wa Mungu. Hii ni makosa, hii ni makosa inafanywa na mkuu wa anga. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema kwamba shetani ni Mungu with small M.
G.
Na kama ni Kiingereza God ni G.
Ni G. G.
Ni Mungu. Paulo akasema Mungu wa dunia hii amefunga watu akili zao wasielewe ukweli. Kwa hiyo Paulo Mhubiri hapa Solomon katika hekima alipewa na Mungu, aliona watu wakiishi maisha sio yao, na akajua kwamba kuna wakuu wa anga wanawekanga sheria kwa maisha ya mtu. Kuna wakuu wa anga, kuna maroho katika familia, kuna maroho za mababu, unapata kwamba wanaweka sheria. Anasema ni kama kosa, alisema ni kama kosa. Aliona hii ni kosa imefanywa, Nasemaje?
Ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana.
Ya kwamba upumbavu huwekwa mahali pa juu. Watu wapendi ukweli siku hizi. Ukiwaambia nini, wanasema kwa kuna watu wanasema hakuna ukombozi. Imagine.
Yes.
Kuna watu wanasema hakuna kitu inaitwa ukombozi. Unashindwa, unajua, unashangaa kwa maana unasema kwamba hakuna kitu kinaitwa pepo, kuna kitu inaitwa shetani. Na saa nyingine unashangaa ni mhubiri anasema shetani ni wewe na mimi. Hakuna kitu inaitwa shetani. Unaona sasa? Lakini hatumlaumu, tunaelewa kwamba hajaelewa ama ni mtoto wa kiroho. Unajua mimi niliokoka 1997 na nikaanza kuhubiri from 98. Ile nilikuwa najua 2000 na 2002. Si vile najua saa hii. Wewe ulinijua mwaka gani?
Ile spiritual.
Wewe ulinijua mwaka gani, Apostle?
Kweli kuna miaka kadhaa.
Wewe ulinijua 20, I think ni 2005.
Yes.
Ukinijua nilikuwa wapi?
Hata ulikuwa biashara.
Nilikuwa ninafanya biashara.
Ulikuwa unauza makaratasi.
Nilikuwa nauza makaratasi.
Yes.
Mke wangu nilikuwa nimemwekea kibanda.
Ni ukweli, ya sukuma.
Alikuwa anauza sukuma.
Ukweli wa mambo.
Si ni sawa?
Ukweli wa mambo.
Saa hii tuko 2025.
Yes.
Nyumba hii nilikuwa nakaa ilikuwa haina stima.
Hata ndani ilikuwa ni giza.
Na haikuwa na maji.
Unafungua ni kama ni giza tu.
Apostle ulilala hiyo nyumba, si ndio?
Ni ukweli kabisa.
206, 207, 2011 hiyo nyumba ulilala.
Mimi ni mshuhuda kabisa.
Nilikaa hiyo nyumba for 10 years nikiwa caretaker.
Yes. Yes. Nakumbuka kabisa.
Ulikaa hiyo nyumba. Saa hii ni 2025.
Wajameni.
Nakaa kwangu saa hii. Unaona sasa?
You have a testimony.
Nakaa kwangu, si ndio?
Uko na testimony.
Wakati huu nilikuwa natembea na baiskeli imeisha wheel ilikuwa inalala wheel.
Yes. Ni ukweli.
Unaona ile free wheel.
Unatoka juu unaenda kwanza unazungusha kidogo.
Wakamba tunaitanga wheel wheel.
Wajameni.
Unaona hata haikuwa na breki moja, ulikuwa unakanyanga na mguu.
Haikuwa na break. Ni ukweli.
Unaona?
Yeah.
Sasa hii naenda na gari yangu.
Ah, wow.
Unaona sasa? So unaona that is, nataka kusema hivyo.
That's powerful. Yes.
The same thing ile nilikuwa najua nikiwa na mwaka wa 205.
Yes.
Sio saa hii
Grow.
nimegrow kiroho.
In a spiritual grow.
Kuna mambo ninajua sikuwa ninajua.
Yes.
Najua. Kwa hiyo huyu mtu huwezi kumlaumu yule mtu anasema kwamba hakuna ukombozi.
Yes.
Ni mtoto wa kiroho.
Kiroho, that is.
Ataendelea, atafundishwa, kwa maana Yesu alisema twende tutoe mapepo. Na mapepo hatukuambiwa twende tung'oe kwa miti na wanyama.
Na ni kwa watu.
Na tuponye watu.
Yes.
Tuwekelee wagonjwa mikono watapona.
It's a deliverance.
Kwa hivyo hiyo ndio hiyo deliverance ni kutoa hiyo mapepo, ni
Ni ukweli.
Yes.
kutoa hiyo maroho inafunga watu, kwa maana kile kinafanya mtu ateseke ni maroho machafu.
Yes. Yes.
Yes.
Unanielewa sasa? Ni maroho machafu. Kwa hiyo unasema kwamba unapata kwamba watu unajua ile ukweli hawapendi.
Yes.
Anasema upumbavu
Upumbavu huwekwa mahali pa juu sana.
Sana.
upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, pahali pa juu sana.
Sana.
Lakini mambo ya hekima, mambo itasaidia mtu.
Yes.
Unaona sasa inadharauliwa.
Yes.
Yes.
Watu wanadharau.
Yes.
Watu wanapoona neno kama inafundishwa wanasema hao ni wale watu, ni wale watu wa biashara, hao ni wale ambao wananyang'anya watu.
Biashara.
Na mimi sijakataa.
Yes.
It's true, ni kingdom business.
Yes.
Ni kingdom business. Yesu alisema niko kwa biashara ya Mungu wangu.
Biashara na mbingu.
Alipouliza nini, unaona, akasema kwamba nyumba ya babangu mmefanya kuwa nini, lakini akasema kwamba niko katika biashara ya baba yangu. Bwana Yesu aliuliza Mariamu, kwa nini Joseph, unajua kwa nini mnanitafuta?
Yes.
Wakati alikuwa ameachwa kwa hekalu. Akasema I'm in my business. Yes, I'm in the business of my father.
Father's Father.
My father.
My business of my father. Business tuko naye hapa ni kukomboa watu, ni kuleta watu kwa Yesu.
Yes. Amen.
Yes.
Ni kukomboa watu, ni watu wajue ukweli, ni watu wakombolewe, ni watu wafunguliwe.
Yes.
Yes.
To expand the kingdom, ni kingdom. Kwa maana Mungu alitoa mwana wake ili apate wengi,
Yes.
Yes.
watu wakombolewe.
Wale waliopotea.
Watu wakombolewe.
That is
Yes.
Unaona sasa?
true.
Apate faida.
Yes, but hiyo ingine sio hiyo ingine.
Yes.
So nashukuru Mungu. Unaona sasa? Do you know kwamba tunaweka TV? Hii TV imegharimu pesa mingi sana.
Yes, ukweli.
Mambo mengi sana hapa.
Some people
Yes, tunalipa wafanyikazi nini na nini na nini na nini na nini na mambo mengi sana. So unaona, na ofisi na mambo mengi sana. So nashukuru Mungu, endelea.
Nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
Yes.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi
Anasema nimeona watumwa wamepanda farasi.
na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Na wakuu nao naenda juu ya nchi kama watumwa.
kama watu.
Tumwa.
Hii ni maisha ya watu kubadilishwa. Mtazamaji, kusema ukweli, wewe unaanza niambia ukweli.
Yes.
Uniambie ukiwa ile maisha unakaa haikuwa ndoto yako.
Yes.
Ile maisha unakaa haikuwa ndoto yako.
Oh yes.
Ukiwa shule ulikuwa mwerevu sana, hujui kile kilifanyika.
Oh yes.
Maisha yako ilibadilishwa.
Yes.
Unashangaa kwani kulifanyika. Ile ndoa uliingia haikuwa ndoto yako.
Yes. Yes.
Ulikuwa na ndoto nzuri, kwa maana katika ulimwengu wa kiroho ulikuwa unaona ndoto nzuri. Lakini kwa kile kilifanywa ni kuna maroho ilibadilisha. Ilibadilisha maisha yako.
Yes.
Ilibadilisha hali yako. Waliimba nyota yako. Unaona sasa, waliimba nyota yako, waliimba nyota ya kuendelea, waliimba nyota ya utajiri, waliimba nyota ya biashara, waliimba nyota ya watoto kusoma. Watoto wako walikuwa werevu, sasa hivi wanafuta mkia, hawaendelei vizuri.
Kweli.
Unaona sasa, hii mambo yote ni kwa maana hii mambo yote inaletwa kwa sababu ya sheria.
Kweli.
Kwa hiyo kuna hawa ndio wanaweka sheria, wanaangalia, wanabadilisha maisha ya watu, wanabadilisha maisha ya watu.
Yeah.
Unapata kwamba wengine niliwaambia, unapookoka unaona kwa maana umetoka kwa nini yao, umeasi madhabahu ya kwenu, na kwenu kuna madhabahu ya kuabudu miungu, mambo yako inaanza kusambaratika. Mimi sikwambii urudi nyuma, juu uliitwa na Mungu.
Yes.
Ukirudi nyuma utakuwa kama mwana wa nini na utafanikiwa.
Yes.
Hata Petro alijaribu kurudi nyuma, hakupata kitu. Hakupata kitu. Yesu akarudi huko akamwambia, wewe nilikwambia.
Huko nilikutoa. Kwa hiyo ile naweza kusema unapata kwamba uliokoka, ulipookoka mambo yako iliharibika. Uliharibika. Unaona ndoa si ndoa si nini. Kile naweza kusema ni kwa sababu ulivunja sheria, lakini unahitaji ya kwamba mtu ako na nguvu akuje, nitakuja kuondoa, nitaondoa wenye sheria. Hao ni mapepo, hao ni wakuu wa anga, wengine maroho za mababu. Unaona sasa? Maroho za mababu. Wengine ni wamboma, wengine area ile umetoka, wengine katika village, na utakombolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nataka tuombe nikimalizia kipindi hiki na tutaweza kubarikiwa katika jina la Kristo. Naomba tuelekeze mikono yetu kwa runinga tunapoombea watazamaji. Nataka tuombee watazamaji. Nashukuru, thank you producer. So nataka tuombe. Mtazamaji uko pale, uko mgonjwa. Hapa hakuna mchezo, hapa kuna utatu.
Yes.
Hapa tumekuja utatu.
Yes.
Na uwezo tunaachilia hapa. Nguvu tunaachilia hapa.
Yes.
With the power of agreement.
Yes.
Nakwambia lazima muujiza utendeke.
Yes.
Ndoa yako inaenda kupona.
In Jesus' name.
Maisha yako inaenda kupona.
In Jesus' name.
Unaenda kurejeshewa nyota yako.
Kwa jina la Yesu.
Unaenda kurejeshewa maisha yako.
In Jesus' name.
Nataka kwamba tuweze kuomba.
Yes.
Nataka tuweze tukaombe.
Yes.
Nataka tuombe huyu mtazamaji.
Yes.
Nataka tuanze na maombi.
Yes.
Dakika 2 3, kila mmoja tutamke neno kwa huyu mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru, nasema ni asante, riba kori mashara riba kando robozika la baba shanda laba rikando robozika riba shanda laba rikato robozika la baba shanda rimakato riba boziketeo rimanda la babo shika lebe tena makaya rabakaida ribabo shakataina makatori babo shaketaina madina kolika goda masekataya ribabo sakatala babosha rimakandele mashanda rimasakatala baba rikandele mashanda riababosha katala baba ribababa shekeria robo sakatala baba rimakatele bashando riakatele mazaya robo shakatanama robo shikaribaboshika riababosa katalaba rimaboshakata rimamakatalaba roboshakatalaba rimakatoroboshanda ribaboshekatia ribabobosekaribabosa rababoshakataya.
Tunasema ni asante Yesu, tunasema ni asante, unastahili mtakatifu. Baba, tunakuja mbele zako tukitamka baraka zako Mfalme. Yule mtazamaji anayetazama apokee baraka, tunatamka baraka zako Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza baraka, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza Baba kuinuliwa. Mtazamaji ambaye anatazama Jirani Mwema TV mahali popote alipo, katika jina la Yesu Kristo, wacha akaweze kufunguliwa, wacha akaweze kuinuliwa, wacha akaweze kuinuliwa, wacha akaweze kupokea amani. Natangaza amani katika hiyo nyumba, natangaza upendo katika hiyo nyumba, natangaza utajiri katika hiyo nyumba. Tunafungua hiyo nyumba, tunafungua hiyo nyumba, tunatangaza uponyaji katika hiyo nyumba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wacha akaweze kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha akaweze kukuona Mungu, wacha usiku wa leo Baba akakuone. Kuna yule ana kazi, wacha wakapokee kazi, wacha wakapokee pesa, kila chochote anapitia, wacha wakakuone Mfalme, wacha wakakuone katika jina la Yesu Kristo.
Mungu onekana, Mungu wa rehema onekana, Yesu onekana, Yesu onekana Bwana, thibitisha uwezo wako, dhihirisha mamlaka yako, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha nguvu zako kwa huyu mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wacha wakakuone, wacha wakakuone usiku wa leo, wakakuone Mtakatifu. Watoto wa hiyo nyumba Baba wakapokea uponyaji. Kila roho inatembea, kila ndoto mbaya tunaondoa katika jina la Yesu Kristo.
Ribabosha kataraba ribababababa ribabosha katarababa rikayababosha ribabasakatanda robobosikaraba.
Tunaondoa kila ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo. Wacha wakakuone usiku wa leo Baba, wakaote ndoto nzuri, wakaote ndoto nzuri.
Naosema naachilia uponyaji, naachilia baraka, naachilia uzima.
Tunaondoa ndoto za mapepo, tunaondoa ndoto za mapepo, ndoto mbaya, ndoto za mapepo tunaondoa katika jina la Yesu Kristo.
Hii nyumba natazama mahali wanaonitazama, o rababosha ribabababa rakayamazika ribabosha kata remene makayama masakata ribaboshakata rimakandilibina rimamashikari.
Tunang'oa kila sheria zimewekwa zinawatesa katika hiyo nyumba, tunazing'oa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. We worship you Lord, we glorify you. Thank you Jesus, thank you Father, thank you Jesus.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
pasua bahari,
bahari,